Naam, nipo hapa jijini Nairobi katika jumba la mikutano la KICC. Hapa hiki ndicho kitovu cha mawasiliano katika muungano wa Azimio One Kenya, na muda si mrefu umepita, viongozi wa muungano huo Azimio One Kenya walikuwa wakitoa tu hotuba yao kuhusiana na uchaguzi, mchakato mzima wa uchaguzi ulivyokuwa. Tumemshuhudia naibu wa rais ambaye wa muungano huo wa Azimio One Kenya Bi Martha Karua akizungumza pamoja na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ndiye waziri mkuu katika muungano huo katika wadhifa huo iwapo muungano huo utachukua uongozi. Lakini hapa kinachoendelea ni kwamba unavyowaona hawa ni viongozi au baadhi ya viongozi ambao tayari wamechaguliwa, wabunge, maseneta na magavana ambao wamechaguliwa katika muungano huo wa Azimio One Kenya. Kumbuka kama ilivyotangazwa tayari magavana 24 wametangazwa kupita kura katika muungano huo wa Azimio One Kenya kutoka kwa magavana 47 katika kaunti zote. Azimio ina magavana 24 na kuna kaunti mbili ambazo bado uchaguzi haujafanyika. Wana zaidi ya wabunge 170 ambao tayari wametangazwa. Kwa hiyo wanasema kwamba ni ishara tosha kwamba kinara wa ODM ama kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga atatua ushindi katika uchaguzi huu. Tumsikize mbunge wa Embakasi Kusini Mawathe ambaye anazungumzia hili na jinsi shughuli nzima inavyoendelea.
IEBC sikatai imechukua muda mrefu sana, sababu kawaida tukianzia kwa eneo bunge mara mingi huwa unapata kura zikifungwa jioni by saa 1 saa 2 siku inayofuata huwa mnatangazwa. Lakini hiyo siku iliyofuata tarehe 10 watu wengi wa kutangazwa, tarehe 11 jioni ama tarehe 12 asubuhi ndio wabunge wengi walikuwa wanatangazwa, kinyume na ile iliyokuwa ya kawaida within 24 hours. Hii ilikuwa ni within 72 hours. Kwa hivyo hapa pia IEBC wako na nafasi the legally ya kuwa kuchukua in within 7 days. Kwa hivyo wewe 7 days ni Jumatatu midnight. Mimi tunasubiri kama tulivyosema hapa hivi, tunasubiri tuone watakavyofanya. Siwezi kuwalaumu kwa sasa ama siwezi kuwapongeza kwa sasa. Kwa hivyo nitakuwa vile nitakuwa nitoa judgment kwa kitu ambacho hakijatokea. Kilichopo tu naona wakifanya kazi vizuri. Sasa wanapeleka walete physical makaratasi baada ya yale wengine waliofanywa na wale wengine kwenye hizo maservers, mambo sijui ya hacking ama sijui ni mambo gani, lakini sasa wanaleta physical karatasi. Hiyo physical karatasi ndio inahesabiwa, sababu inakuja na agent. Agent ambaye anaangalia, anaona ya kwamba hii ndio karatasi nilikuwa nao kule kwenye bunge within the constituency. Kwenye chief agent anaweza kusema hii ndio karatasi yetu. So hizo karatasi zikiwa 290, 290 constituencies ndizo zinatumika kuhesabu hapa. Itachukua muda mrefu sababu kuna verification inahitajika. Wako na waweka desk zilikuwa ine mbeleni, sasa zikaja zikawa 8 pale Bomas, sasa ni 12. Niko na hiyo process itakamilika hopefully before the end of the day tomorrow. By Sunday or Monday morning tunazidi kuwa najua tunasikia kurudi hapa tena kuambia kwamba Baba Raila Amolo the fifth ametangazwa kuwa rais wetu. Hata umeona map iliyokuwa pale. Map yote ni blue. Labda region mbili tu ndio iko na hiyo rangi, iko na hiyo undercoat. Hiyo undercoat tutapaka rangi, tuko na rangi extra, tutapaka hiyo undercoat tutapaka rangi hata hiyo ikuwe blue. Sisi tunapenda wote. Kila mtu ambaye ni Mkenya atakuwa ni mraia wa nchi ya Kenya ambaye atakuwa rais wake atakuwa ni Raila Amolo Odinga, na Raila amesema kwamba atawachukua wote. Hata wabunge, sisi tuko na opposition, hata wabunge wa opposition tutawaleta kwetu.
Pia wakati huu kinara wa mmoja wa vinara wa Azimio One Kenya Kalonzo Musyoka anazungumza na waandishi wa habari, lakini pia tusikize anasemaje kuhusiana na uchaguzi mzima, mchakato wa uchaguzi, lakini pia shughuli ya kuhesabu kura. Labda tumsikilize Kalonzo Musyoka anavyozungumza kuhusiana na hili na jinsi mambo yanavyoendelea ya kuhesabu kura hizi za urais.
Because even you are from BBC. Ask your colleagues in Citizen TV, NTV, KTN. They were all hacked yesterday. And if you hack the media, then you introduced an algorithm. That is what the truth is. And of course, they've been found out. And in fact, in my view, it militates against any attempt on their part to go to the Supreme Court. Because how do you fight the media? How do you hack the media? Hack the IEBC if you can. But that they have not been able to do. So we're very optimistic. This is an important nation for us. Some of us have put our lives on the line for it, and I'm sure Kenya is going to emerge strong. Alone. And therefore, that explains the variance between say, gubernatorial candidates' outcomes and those senatorial and others, so that in the greater mountain region, okay, you find that William Ruto emerged with 1 million votes, more than the governors put together. Now, what does that tell you?
These are the things we must put to an end if we're going to grow this country's democracy. And we're determined to.
Are you confident in the process ongoing at Bomas?
I'm not sure. I cannot comment about an ongoing process because you never know, hackers again could jump in. As far as we are concerned, the win is definite. Thank you.
A lot of
Naam, pamoja na hayo, kule katika ukumbi wa Bomas, masuala ya mchakato mzima wa kuendelea kukusanya kura na kuunganisha kura ambazo zimeshafika katika ukumbi wa Bomas unaendelea. Kumekuwa na tetesi mitandaoni kwamba kuna baadhi ya washindi ambao wametangazwa, lakini IEBC inasisitiza kwamba bado wanaendelea na shughuli nzima ya kuangalia fomu ambazo zimetoka kwenye kaunti pamoja na zile na maafisa wake wa IEBC ambao wamekuwa nazo. Kwa hiyo shughuli nzima bado, na huenda labda mchakato huu mzima ukakamilika kesho au labda ukakamilika siku ya Jumatatu, lakini kinachoendelea kwa sasa ni shughuli hiyo ya kuangalia zile fomu ambazo zimefika za urais na matokeo ya urais na kuunganisha na kujumlisha, na pindi eneo zima linapokamilika uangaliaji huo, basi IEBC inatangaza matokeo moja kwa moja. Lakini kufikia sasa bado shughuli nzima haijakamilika, lakini viongozi wa mirengo yote wanasema kwamba wana imani ya kuibuka mshindi. Kwa hiyo sisi tunasalia hapa kuweza kukupatia matokeo jinsi yanavyojiri kutoka hapa jijini Nairobi. Mimi ni Dennis Chisaka wa EATV.